Na wakati huo huo, viongozi wa kaunti ya Nandi wakiwemo viongozi wa kisiasa, viongozi wa baraza la wazee wa Nandi Kaburwo pamoja na viongozi wa kidini wametoa wito kwa waandamanaji kusitisha maandamano hayo na kuruhusu mazungumzo kufanyika. Wakizungumza mjini Kapsabet baada ya kuandaliwa kwa maombi, viongozi hao wamewataka waandamanaji kufuata sheria wanapotekeleza haki zao za kikatiba.
Bas Kiswahili tumekutana hapa siku hii ya leo kama viongozi wa Nandi County wote kutokea governor, viongozi wa National Assembly, County Assembly, tumekutana kwa ajili ya maombi. Tumekuja hapa ili kuombea nchi yetu kutokana na msukosuko ambaye tunaona inaendelea katika nchi hii. Sisi kama wazee tunapenda amani, watoto na kina mama tunataka amani. Kenya mzima tunatakia kila la heri, tuwe na amani katika Kenya.
So we are asking everybody in Kenya that Kenya is a constitutional country with a constitutional democracy. If you want to raise your genuine concerns, those opportunities are available and they have been availed, and the Kenya Kwanza administration through the president has listened and is even created a more bigger forum ambayo inaitwa dialogue. Amesema kujeni tukuwe na watu karibu zaidi ya 150 tuzungumuzie all the challenges that are facing this country, so that if there are things that require changes to the law, that requires changes to the constitution, that requires any change of policy, let us have a sitting and a dialogue and address those issues within the constitution.